Studio mwanangu. Mbona namjua A to Z, ndani nje. Wewe niambie kitu kuhusu Brian.
Kuendeleza kuenzi wosia wa Baba wa Taifa aliyoutoa kwenye wakati wa Azimio la Arusha kuhusiana na uhifadhi wa wanyamapori, ninatoa rai kwa wahitimu kutumia ujuzi na maarifa mliyoyapata katika mafunzo haya kwa manufaa ya ustawi wa taifa letu popote mtakapokuwa, kwa uwajibikaji na uzalendo mkubwa. Naomba nitumie fursa hii kutoa rai kwa wahitimu wote, mkayaishi kwa vitendo maadili mliyofundishwa hapa chuoni, mkajiepushe na vitendo viovu na kamwe msitumie mafunzo mliyoyapata chuoni kinyume na sheria, taratibu na kanuni na miongozo inayotolewa na serikali yenu. Kaendelee kuwa waadilifu na watii kwa wazazi na walezi na kuwaheshimu wanajamii wanaowazunguka ili kuendelea kuijengea taasisi sura nzuri kwenye jamii mtakayoishi.
Taasisi kwa sasa haina magari ya kisasa kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, hasa tunapoenda Serengeti ama sehemu nyingine ambapo kuna mafunzo tunahitaji kwenda kwa maeneo ambayo magari yetu ya kawaida hayawezi kufika. Na pia katika kozi ya tour guiding pia tuna upungufu wa magari rasmi kwa ajili ya kufanya vitendo kwa masomo kwa vitendo kwa kada ya uongozaji wa utalii, kwa maana ya kwamba ambayo imekuwa customized kuhakikisha kwamba mwanafunzi anaelekezwa hata akiajiriwa asije akapata woga au akawa na uzoefu wa kuona kile kitu ambacho anatumia kule kwenye kazi yake. Lakini pia taasisi ina upungufu wa baadhi ya vitu vya mafunzo ambavyo tunaendelea kuvifanyia maboresho taratibu kama vifaa vya kufundishia mfano binoculars, GPS na kadhalika, ambavyo tumekuwa tunatenga budget kila mwaka kupunguza, ingawa kutokana na wingi wa wanafunzi lakini pia na matumizi, basi kila mwaka tunatakiwa kuongeza manunuzi au kufanya matengenezo.
Jinsi ambavyo swala la nidhamu linapokuwa limetetereka, majukumu hayawezi kufanyika vizuri. Hivyo nipende kuchukua fursa hii niseme kwa mhitimu ambaye amekuwa mahiri kwenye eneo hili la nidhamu, tutampa zawadi, na sisi tunasema best in discipline. Siku hizi katika shughuli hizi za ulinzi, kitu tunaita evidence based ni kitu muhimu sana. Tunataka akimkamata jangili aweze kuwa na ule uthibitisho, na hivyo tutaweza kumzawadia kamera nzuri kwa ajili ya kuchukua kumbukumbu ya yale matukio ambayo atakutana nayo kule uwandani. Na kwa sababu sasa ndio ako na discipline nzuri, pia kamera inahitaji discipline ya utunzaji. Tunaamini kwamba ataitunza vizuri ili iendelee kumsaidia katika majukumu ya kazi zake.
Upungufu na uchakavu wa mabweni. Mabweni yaliyopo hayatoshelezi mahitaji na yanahitaji ukarabati mkubwa, kwani ni ya muda mrefu na yamechakaa. Tunaomba wizara iwezeshe taasisi kujenga mabweni mapya na kufanyia ukarabati mkubwa wa mabweni yaliyopo. 2. Upungufu wa vifaa vya mafunzo kama vile vitabu, GPS na hadubini. Vifaa vilivyopo ni vichache ikilinganishwa na idadi kubwa ya wanachuo ambao wanadahiliwa kila mwaka. Changamoto hii inasababisha kifaa kimoja kutumiwa na wanachuo wengi. Kwa mfano, hadubini moja inatumiwa na wanachuo karibu 10. Hali hii inapunguza ufanisi wa mafunzo kwa njia ya vitendo. 3. Upungufu wa madarasa na kambi za kujifunzia. Madarasa yaliyopo hayakidhi mahitaji kutokana na kuwepo kwa ongezeko la wanachuo.
Tunaomba wizara iwezeshe taasisi kuongeza madarasa na kumbi za kujifundishia na kuboresha yaliyopo kwa kuongeza viti, meza na vifaa vya kisasa vya kufundishia. 4. Upungufu wa vyumba vya malazi katika kambi ya mafunzo kwa vitendo Fort Ikoma. Kambi ya mafunzo kwa vitendo ya Fort Ikoma ina mahanga machache kwa ajili ya malazi ya wanachuo, hivyo kupelekea wanachuo wengi kutumia mahema. Hata hivyo, mahema yanayotumika baadhi yamechakaa, hivyo yanahitaji ukarabati mkubwa. Kama hali ya kifedha itaruhusu, tunaomba yajengwe mahanga mengine au yanunuliwe mahema mengine makubwa kwa ajili ya wanachuo ili kuwezesha ufanisi wa mafunzo kwa vitendo. 5. Ukosefu wa madarasa na bwalo la chakula katika kambi ya mafunzo kwa vitendo Fort Ikoma. Kambi ya mafunzo kwa vitendo haina majengo kwa ajili ya madarasa na bwalo la chakula kwa ajili ya wanachuo. Hali hii inasababisha wanachuo kutokuwa na mazingira mazuri ya kujisomea, hivyo kutofanya vizuri kazi wanazopatiwa wakati wa mafunzo kwa vitendo. Kupatikana kwa jengo la chakula kutasaidia wanachuo kupata chakula kwa wakati hata wakati mvua zinaponyesha, na hivyo kuendelea na muda wa vipindi vingine kwa mujibu wa ratiba za masomo. 6. Ukosefu wa magari ya kufanyia mafunzo kwa vitendo. Taasisi haina magari yanayowezesha wanachuo kuingia porini wakati wa mafunzo kwa vitendo, hasa nyakati za masika. Tunafahamu kuwa wizara inafanya kazi na wadau mbalimbali wa uhifadhi. Hivyo tunaomba fursa inapopatikana taasisi ipewe kipaumbele.